Yo, it's a boy.
Mapema jana msanii Kanye West alimuomba radhi rais wa Marekani Donald Trump kwamba ingekuwa mzuri amuondolee kifungo chake pale Sean Diddy Combs ambaye alifungwa kwa shutuma ambazo zilimkabidhi pale hivi. Akasema katika caption, akasema he has asked President Donald Trump to release his idol Sean Diddy Combs, who is currently jail. Sean Diddy ako na miaka 54 ambayo alistakiwa kwa kosa la jinai pale na kusafirisha binadamu, ambapo Kanye West ambaye anajulikana kama Ye ako na miaka 44, akasema it's advocating for his release online. Kanye made several posts on X urging the newly inaugurated president to help Combs despite the serious accusation against him. One of his many posts simply said, "Free Puff." She shared a similar post and messages on Instagram as well. In another post, he tagged President Trump and pleaded, "Please free my brother Puff." Ndipo aliposema, but maoni ilikawa mengi sana pale. Rona kama Helena anasema ati oh, from today he is my goat. Lest Kamau, he does not even know you ata. Wanjiru akasema pale he's clearing having one of his episode again. Mwingine pia hapa akasema anajulikana kama Guru anasema justice needed to be done from then, but I bet Trump wanna do that. Master 254 akasema every Kenyan Gen Z, what a path to come to Kenya, release him. Moni ikawa hivyo hivyo.